What's good, everybody? My name is Ricky Kisalala San and this is your best and number one YouTube channel, Rick Media. Ni channel pekee ambayo inakupa zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tunapozungumzia mastori yote ya town unapata hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Rick Media. So nikusihi tu subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, hapo utakuwa umetisha zaidi. And leo hii na story ambayo inamhusu bidada anaitwa Mange Kimambi. Ni mwanamitandao ya kijamii ambaye amekuwa viral sana kutokana na mambo ambayo anafanya kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye swala zima la politics na vitu vingine, Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye hakosagi neno kwenye kila kitu, na moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vina trend sana kwenye social media ni ile interview ambayo Diamond Platnumz alifanya mara ya kwanza exclusive kupitia Wasafi FM kupitia kipindi cha Block 89, ambapo Diamond Platnumz alifunguka mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho Diamond pia alikizungumza ni kuhusiana issue nzima ya yeye kuachana na Zari the Boss Lady, mwanamama ambaye amepata naye watoto wawili, akiwa wa kwanza akiwa ni Tiffah na wa pili akiwa ni Nillan. So Diamond alizungumza vitu vingi sana ikiwemo sababu ambayo ilimfanya yeye kuachana na Zari, lakini pia aligusia swala zima la Zari kumchiti kwenye mahusiano ya kimapenzi. Zari inasemekana kwamba alitoka na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaunda kundi la P Square anayefahamika kwa jina la Peter. So mengi yameongelewa ya kuhusiana na hicho ambacho Diamond kakifanya. Wengi wakasema kwamba Diamond hajafanya fair kumwanika hivyo mama watoto wake, lakini pia Diamond alizungumza vitu vingi ikiwemo swala zima la kutaka kumhamisha Zari kwenye nyumba South Africa, kwamba anasema kwamba yeye ameamua tu kumwacha Zari aishi hapo South Africa and stuff like that. Na baadaye tunaona Zari the Boss Lady alitumia kurasa zake za mitandao ya kijamii kumjibu Diamond kwa kile ambacho amekifanya. Alijibu kwa upande wake jinsi ambavyo amepokea maneno hayo na kusema kwamba Diamond ni mtu muongo kwa sababu ameshakataa hata damu yake si chini ya mara moja. So ni mtu fulani ambaye ni muongo muongo, sio kumwamini sana, kinywa chake sio cha kumwamini sana Diamond Platnumz. Zari akaongea mengi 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 kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz alikiongea kupitia Wasafi FM, lakini mwisho siku tunaona Zari amefuta jumbe zote ambazo alikuwa ameziposti kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. So amesha dedicate ujumbe na umewafikia wahusika, lakini mwisho wa siku ameamua afute na endelee na maisha yake. Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye Insta story ya Zari the Boss Lady, anaendelea kuposti vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni kama vile anamtia machungu Diamond Platnumz, anamkomoa Diamond Platnumz, kumfanya Diamond Platnumz aumie. Na leo pia ameposti video ya Peter, mtu ambaye inasadikika kwamba alicheat, alitoka naye wakati akiwa na Diamond Platnumz. Sasa mwanamitandao wa kijamii Mange Kimambi amejitokeza naye ameweza kuongea cha kwake kutokana na kile ambacho Zari amekuwa akikifanya muda mwingi. Na kiufupi tu Mange Kimambi amemshauri Zari kwamba aachane na masuala ya kumuonesha King Bae wake, jamaa yake ambaye sasa hivi ana date naye anafahamika kwa jina la King Bae, kwamba asimuoneshe oneshe kwamba amemletea zawadi hii, mara maua, mara gari kali, lakini kamshauri kikubwa zaidi ambacho Zari anaweza kukifanya ni kumtaka mpenzi wake huyo kumnunulia nyumba. So masuala ya kuonesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba leo ameletewa zawadi, leo amenunuliwa gari jipya, au swala la ndoa bado litakuwa halimkomoi Diamond Platnumz, ila kikubwa ambacho anaweza kukifanya King Bae anapaswa kuonesha wanaume wake kwa kumnunulia Zari the Boss Lady nyumba, kwa sababu mpaka sasa hivi Zari anaishi kwenye nyumba ambayo amenunuliwa na Diamond Platnumz, na mambo yao yote wanayofanya humo humo ndani kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. So kwa upande wa Mange Kimambi amemshauri Zari the Boss Lady kumshawishi mpenzi wake huyo amnunulie nyumba. Hiyo ndio itakuwa njia sahihi angalau ya kumtetemesha Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi ameandika ujumbe huu: Zari, at this point I think your only clap back will be for King Bae kukununulia nyumba. Everything else is just noise and irrelevant. Kununua versus robes, sijui kujipigisha picha na maua au kuolewa, sidhani kama itamsumbua Dai. Ukitaka kumkomesha Dai na kumuonesha kuwa kweli unaolewa na dume la mbegu, ni ya kununulie nyumba, but as long as bado mnafanya matusi kwenye nyumba ya Dai, unakuwa hujafanya kitu na Dai ataendelea kukudharau tu. Kissing and versus robes was the weakest clap ever, mpaka nimekuonea huruma. Tell King Bae to save that money instead of buying flowers and versus robes.
Ambazo zitakuwa returned to the stores after being home once or twice. Ungemwambia aweke hizo pesa anunue nyumba, so you guys can flex in your own place. I'm not being mean, but I don't trust that woman with this versus stuffs. Probably keshanunua the fake robes, so anaonesha akinunua the real ones and she will just take them back and wear the fake ones. I don't trust that woman. She is too much of professional wa kufeki maisha. Posting P Square haiwezi msumbua Dai. He clearly doesn't care. Wewe kama kweli boss lady, tunisha msuli, nunua nyumba. Kama huna hela hiyo, kama kina Mange, tulia tu. Stop flexing. Dai amekudharau kuhusu nyumba na watu wanakucheka kuhusu nyumba. Then your club back is buying a Versace robes. Seriously? Nah, boss lady, you can do better than that. Kumbuka kina Ivan walimtocha Dai kumwita maskini mpaka Dai akapata uchungu akanunua nyumba ili awakomeshe. Sasa wewe King Bae wako hapati uchungu, yeye matusi yote bado tu anakuja kwa Dai, alafu yeye ako milionea. Kaka emoji za kucheka. Millionaire dollars type of question. So after that wedding you and hubby mtaishi kwa Dai au mtaishi kwenu? Raha ya kuolewa ukaishi kwa mume babu. Hello. Ila Zari ana mbwembwe jamani, alivyowaambiaga Bongo Movie wasiende kumchafulia nyumba, kumbe bora hata hao Bongo Movie wanaishi nchi moja na hati za nyumba. Hati nasikia Bisandra analala nazo chini ya mto. Akamalizia na vi-emoji vya kucheka. So huo ndo ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimshauri bidada Zari the Boss Lady kumshawishi mpenzi wake ambaye anatoka naye kwa sasa hivi, ambaye ni mrithi wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la King Bae. Na hii inatokana na chokochoko ambazo sasa hivi zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Sasa hivi Hamisa Mobeto kidogo kapumzika mziki, bifu imerudi kati ya Zari the Boss Lady na baba watoto wake Diamond Platnumz, na hii inatokana na kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya juzi kwenye interview ambapo alipiga interview na Wasafi FM. Ushauri huu wa Mange Kimambi kwa upande mmoja au mwingine unaweza kuwa ni mzuri, kwa sababu mwisho wa siku kama King Bae ambaye ni mpenzi mpya wa Zari the Boss Lady anaishi kwenye nyumba ya Diamond, bado kiukweli Diamond Platnumz atazidi kumdharau Zari the Boss Lady kutokana na kwamba Diamond atafikiri kwamba bado King Bae ni mdogo tu kwake. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mkwanja mrefu sana East Africa. So it means kama wewe unamdharau mtu ambaye umezaa naye, alafu still huyo mtu ambaye upo naye kwa sasa hivi anaishi kwenye nyumba hiyo hiyo ambayo alinunua huyo huyo jamaa ambaye umekuwa mkirushiana naye maneno kwenye mitandao ya kijamii, inakuwa sio poa. Lakini kwa kitendo ambacho amekifanya leo Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti video ya mtu ambaye anasadikika kwamba amesha date naye, ameshachepuka naye, si mwingine bali ni Peter, member ambaye alikuwa na form kundi la P Square. Watu wameweza kutafsiri tofauti, pia wameweza kumrushia maneno Zari, kwa maana Zari sasa anataka kushindana Diamond Platnumz, mtu ambaye kiukweli mtoto wa Tandale huyo si rahisi kumshinda kwa mambo ya maneno maneno kama haya. Yani hapa sasa hivi ni issue nzima ya Diamond Platnumz na Zari. Bado familia ya Diamond Platnumz haijaongea chochote kutokana na sekeseke hili ambalo linaendelea sasa hivi. Tunafahamu kwamba kwenye masuala ya mitandao ya kijamii kwa upande wa Diamond Platnumz yuko vizuri, ana timu kubwa sana kuanzia mama mwenyewe, dada yake, so maneno hajaanza bado kurusha rushwa, lakini mwisho wa siku Zari inabidi atafakari ujumbe huu ambao amemwandikia Mange Kimambi. Na Mange Kimambi ameongea kitu cha msingi. Sometimes Mange tunampinga kwa kile ambacho anakuwa anakifanya sana, lakini kwenye hili pengine kwa namna moja ama nyingine mimi naweza nikamuunga mkono Mange Kimambi kwamba ili Zari aweze kujijengea heshima yake inapaswa amwambie mpenzi wake anunue nyumba, sio anaishi kwenye nyumba ya mtoto wa Tandale alafu mwisho wa siku anakuwa anaandika shit kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Tumeshaona nyingi sana Zari akifanya vitu vingi sana ili mradi Aweze kumtikisa Diamond Platnumz, lakini Diamond pia amekuwa jeuri, na ukiangalia vizuri hata juzi Diamond amesema kwamba Zari bado anamuwaza, yani Zari anamuwaza sana Diamond Platnumz na anampenda sana, na tunaona hata Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram alimjibu kwamba je, kama mimi ningekuwa nakupenda sana una nini na nini, kwamba wewe unikubali hivyo ambavyo wewe unasema, ungetaka kupiga magoti kutoka Tanzania mpaka South Africa. So ulikuwa unamaanisha nini kuongea maneno kama hayo? Haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz aliyaongea wakati anafanya interview na Clouds FM kuhusiana na issue nzima ya Zari the Boss Lady na Chokochoko, na issue nzima ya yeye kuzaa na Hamissa Mobeto. Sasa hivi Hamisa kapumzika, hahusiki tena, amejitenga bidada watu, anafanya maisha zake. Sasa hivi issue nzima iliyokuwepo ni Zari na Diamond Platnumz. Wewe kwa upande wako ungemshauri nini Zari aweze kukifanya? Mange ameshamshauri. Wewe kwa upande wako kama fan wa Diamond au fan wa Zari au kama mwanamke au mwanaume, ya ungependa kumshauri nini Zari aweze kukifanya kwa ajili tu ya kujitengenezea heshima, lakini pia kwa ajili ya kurinda ile nafasi ambayo watu wamekuwa wakimchukulia. Zari ni mwanamke ambaye amekuwa akiheshimika kwa East Africa kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Ni mwanamke mmoja ambaye ana utajiri, ana pesa ndio nini na nini, lakini ameonekana kwamba akisumbuliwa sana na masuala mazima ya mahusiano. So wewe ungemshauri nini Zari aweze kukifanya kwa muda huu ambao unaonekana kabisa kwamba ni wazi lazima awe stressed, kwa sababu maneno ambayo ameongea Diamond juzi sio maneno ya kuchukulia poa hata siku moja. Lazima mtu kama unaweza kujitafakari vizuri, yatakuumiza kichwa. You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, utakuwa umetisha zaidi. My name is Ricky Kisalala San.